Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get.
Msiwe na wasiwasi, wale mlikuwa mnaona wanashangilia Ruto Mount Kenya leo, wale ni ndugu zangu akina Ochieng bana. Don't be worried. Wale Wakikuyu hawana time ya kwenda kusikiza mtu muongo, hawana hiyo time. Wakina Njoroge, wakina Wamboi, no way. Wale ni wakina Atieno, wakina Ochieng. Wale walikuwa wamebebwa na mabasi, wengine wametembea na mguu kutoka huko Lakeside mpaka wamekuja mpaka Central. Wale wamebebwa, msiwe na wasiwasi bana. Wakikuyu are not desperate, hawana time na huyu mtu. Wale si Wakikuyu, they are not. Wale si wakina Njoroge bana. Hiyo nimekataa, you can't convince me. So msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi.
Today we are going to switch it up a little bit because I have gotten so much hope from a video that is going viral of a young man who's giving his raw feedback and views in a platform. I think it was a forum for the ODM Youth League. And I felt very inspired because young people have this whole mindset shift. You guys understand and know what good leadership and governance is and what bad leadership and governance is. And I like that we are preparing ourselves, one, by doing a lot of civic education, by speaking to ourselves and to our peers and to even others across other generations, that we are engaging ourselves and preparing ourselves for 2027. But of importance is we must remember that our numbers are what are going to deliver this nation and liberate this nation. And it means taking up our voters card and being ready to prove this in the ballot in 2027.
Ndugu zetu wa Kikuyu, nyinyi ni watu wengine wa maana sana, na kila siku nikiangalianga vitu ambazo zinafanyika mahali popote Mkikuyu wako, huwa ninaambia ndugu zangu Wajaluo, jamii yetu ya Wajaluo, tuko na vitu mingi sana ya kujifunza kutokana kwa Wakikuyu. Wakikuyu ni watu wengine wakitofautiana na wewe, mtotofautiana kimawazo. Atakwambia hiyo kenye unasema si ukweli, atakwambia hiyo kenye unataka si mzuri, atakwambia hiyo kenye unapanga haiwezekani. Na wewe ukitumia fujo, ukianza kuleta vita, Mkikuyu atakuondokea polepole, akuache hapo. Si ati amekubaliana na wewe ama ati umemshinda, arudi akae chini afikirie. Kwa mfano, rais ndio huyo alikuwa Laikipia leo, rais ndio huyo alikuwa Nanyuki leo. Muona Wakikuyu wako tu pale, wao wanakuangalia tu, unaongea wanakuangalia tu, unasema vitu unasema wanakusikiza tu. Haujasikia matusi, haujaona mawe, haujaona barabara yenye imechomwa, haujaona mtu yeyote amepigwa na kiti, haujaona mtu yeyote ameambiwa wewe ulitusaliti. Na ukiangalia kwa ukweli, ukiangalia kwa undani, hawa watu hawajafurahi. Ukiangalia kwa undani, hawa watu si ati wako na furaha ndani ya moyo wao ama nini, lakini kitu Mkikuyu anajiuliza ni, nikirusha mawe itanisaidia na nini? Nikitusi huyu mtu itanisaidia na nini? Na kama kuna jamii imeonyesha wanajua kusoma mwanasiasa akili na wanajua dawa ya mwanasiasa ni siku ya kupiga kura, ni hawa ndugu zetu wa Kikuyu. Wajaluo tuko na vitu mingi sana ya kujifunza. Kwa mfano, si ati wanapenda Kimani Ichung'wah, si ati wako na furaha na Kimani Ichung'wah, lakini unaona Kimani Ichung'wah ako pale na wanamwangalia sifa yuko. Unaona hata venye wana behave, si ati huyo Kimani Ichung'wah ako hapo, si ati wamemuona, si ati wanampenda, hapana. Wao ni rais na timu yako ya Nairobi. Malizeni kenye imewaleta kwa upole na kwa uzuri na muende. Ile kidogo umetuletea, hatuwezi acha. Unataka tuimbe ndio utupatie? Wanaimba, wanaimba, wachukue hiyo pesa. Unataka tukushangilie ndio utupatie? Wanakushangilia, wanakushangilia ndio wapatie hiyo pesa. Ukishaondoka enda, wao wanasema watu wakutane 2027 ndani ya debe. Hiyo ndo siasa yenye iko na maturity. Hiyo ndo siasa yenye iko na democracy, na hiyo ndo utamu ya demokrasia yetu. Jamii yetu ya Wajaluo wacha watofautiane na wewe. Jamii yetu ya Wajaluo wacha wakosane na wewe kidogo. Jaribu kwenda Kondele Kisumu, takula mawe.
Jaribu kufika Nyamasaria, watakufungia barabara, wapasue magari zako. Jaribu tu kupita hiyo barabara ya Kisumu ukienda airport, zile mamawe, mvua itanyesha, ni mvua ya mawe, na mawingu yenye namwaga hiyo mvua inaitwa mawe battalion. Hiyo ndio shida yetu kama Wajaluo, hatujui. Unajua, I love the ideological differences among the Kikuyus. That the Kikuyu say we can disagree, but let our differences be ideological. Siasa haifai kufika mahali watu wanapigana, lakini tuko 2025 tunamaliza. Mungu atujalie tuingie 2026. Kenya itafanyika kwa ballot. Wakikuyu nyinyi ni watu wazuri. Wakikuyu Mwenyezi Mungu awabariki. Wakikuyu, kama mtu anaweza sema Mkikuyu ni mtu mkabila, Wakikuyu mwenye waliacha Uhuru Muigai wao, Kenyatta wao, wakaacha Mwaura wao, wakaacha kina Murathe wao, na wakafuata Ruto Mkalenjin, wakafuata Ruto Nilot. Mtu yote anasema Wakikuyu ni mkabila, I think huyo mtu anaenda anafaa apasuliwe akili, kichwa, akili yake itolewe na tustudy. Ujinga ni kitu inakaa ina. God bless the Kikuyu nation. God bless the house of Mumbi. Because hawa Wakikuyu nimepata ni kama Wayahudi, huwezi wamaliza. Hawa Wakikuyu, no matter what you do, the politics of Kenya cannot be politics or sweet without the Kikuyu nation. Call them all you want, abuse them all you want. Maendeleo mingi ukitaka, enda huko kwao. Billionaires wanapatikana tu huko kwao. Kahawa na machakula mzuri. Sisi huko kwetu watermelon haimei, cabbage haimei, kitunguu yenye tunakula, watermelon yenye tunakula, waru yenye tunakula, cabbage yenye tunakula, zote zinatoka Central ke. Lakini leo hii sisi ndo tumepatiana experts wenye wanasaidia President William Ruto kupanga government. Na Wajaluo tuko kwa serikali na tunafurahia kukua kwa serikali, ni kitu mzuri. Sasa kutoka CEO mpaka board chairman mpaka watchman mwenye anachunga KenGen ni Mkalenjin. Kila sekta kubwa ya pale energy imeshikwa na Wakalenjin. Mwenye kuongea, mwenye kusema, mwenye decision yake ni final pale energy ni Mkalenjin. Wajaluo tuko kwa serikali aje? Wajaluo sisi ni expert kwa njia gani? Pale finance ni kina nani kusema? Pale finance ni kina nani wanasikika? Pale finance hata tu hiyo building ya kuingia treasury, watchman pale ni nani? Mwenye anaserve chai pale ni kabila gani? Wenye wanafanya usafi pale ndani ni kabila gani? Na hata hao maskari wako treasury, 3/4 yao ni kabila gani? Unakuja kujipiga kifua ati tuko ndani ya serikali. Tuko ndani ya serikali na ukabila ndo inatawala. Tuko ndani ya serikali na mtu ashakula mguu ya kuku, ile mfupa amebakisha na amekupea ulambe, na wewe unaanza kujigonga kifua, umesahau kuhusu 2027. Baada Wajaluo tukae chini, tujipange, tujiulize ni jamii gani tunaweza shikana nayo, ni viongozi wa gani tunaweza waita na tukae na wao chini, ndio serikali, raia wakipanga serikali 2027, sisi kama jamii ya Wajaluo, sisi kama jamii ya Waluhya, sisi kama Wakamba tuwe ndani ya serikali yenye itatengenezwa na Wakenya. Wewe unajipiga kifua ati tuko ndani ya serikali. Unajipiga kifua ati baba akishasema hakuna maneno mengine. Unajipiga kifua unasema sisi baba huu, baba huu. Ndio ule baba ameshaenda ameanza vita. Wasudanisi ndio wale wanasema baba ni muongo. Wasudanisi wanasema baba ni kama anataka kuchukua hiyo vita ya Sudan aeke sijui nini ndani kila mahali. Ndio huyu alikataliwa AUC. Ndio huyu hata saa hii Raila Odinga ajifanye yeye na Ruto wamekosana hapa 2026. Ruto afukuze Mbadi, achukue Ndindi Nyoro aweke kama CS wa Treasury. Ruto akienda kwa makanisa aseme venye alidanganywa, amepatwa experts, amepatiwa expert na hawa experts wamsaidii, bado hata Raila asimame hawezi pita. Hiyo ndio ukweli wa maneno.
Democracy cannot operate unless we are tolerant. You tolerate your friend, your neighbor, to have an opinion different from yours. You don't have to call him names. He has a right to differ from you. That is his fundamental right. And he was not made so as to be managed by you or guided by you.
Hapa tu katika mlima wa Kenya, ya kwamba nchi hii ya Kenya, jamii ya Wakikuyu Mumetuletea yale ambao sisi kama watu ambao wamekomaa kisiasa, ile kitu naweza kusema ya kwamba ni heshima kubwa sana kwa nchi hii ya Kenya, kwa sababu kama Wakikuyu in the year 48, 49, 51, 52, 53, kama hamungekuwa na wanaume ya kusimama kukutana na ana kwa ana na mkoloni, Kenya hii ingekuwa kama Zimbabwe, ingekuwa kama Mozambique, ingekuwa kama Angola na imekuwa kama Zaire. Kwa sababu hata South Africa, kwa sababu kuna matatizo, wana bandera lakini bado wana matatizo. Na mjue Wakikuyu ni wa biashara, si kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu walinyang'anywa mashamba. Na ukiwa Mkikuyu huwezi kupata kazi. Ukitaka kwenda mahali lazima uwe na pasi, ama ilikuwa inaitwa kipande. Hata siku hizi nasema Wakikuyu wa polisi muulize watu vitambulisho sana. Ati mtu hana kitambulisho. Kama kitambulisho hakuna, uliza serikali, hapana mwananchi. Nieleze una kitambulisho kwa nini? Kwa hivyo hiyo heshima.
Ruto kwangu ni mafi. Mafi. Mimi natambua Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalalu, jalla jalalu, jalla jalalu, jalla jalalu. Mungu, mimi naitwa Abdi Ibrahim Sheikh kutoka Moyale. Mimi sina mbaya wa Kristo mwenzangu. Mimi leo kuna shida hapa kusema Waislamu mwenzangu, ile kiongozi wangu wote Waislamu wote sheitani, kutoka Duale, kutoka Fare Maalim, kutoka Joho, Juliet. Juliet, hata sikie mimi sauti yangu. Mimi nafata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafata amri ya mtume wangu Muhammad alayhi salatu wasalam. Juliet shaitani ni munafiki, Joho ni shaitani ni munafiki, Duale shaitani ni munafiki, Fare Maalim shaitani ni munafiki.
Mi na address Mr. Junet Mohamed. Mr. Mohamed Junet tangu achukue ubunge ameenda miaka 15. Barabara zote za Suna East hazijatengenezwa, ziko na mashimo. Mr. Junet, hasa sisi jamii ya Wamaragoli tukitafuta kitu yoyote Junet anatunyang'anya. Junet ametufanyia ufisadi muda mwingi sana. Na Mr. Junet, mimi na kuaddress kama mtu wa Kakirao Ward, na kuaddress hivi, watu wako ambao umechukua, ambao umeweka kwa ofisi, hao watu wote ni wafisadi. CDF watoto hawasomi, upande wa security hakuna security. Mr. Junet, wakati tulikuchagua kuwa mjumbe wetu wa Migori kutuwakilisha na kutusaidia, kitu Mohamed Junet ulifanya, ulihama Migori ukaenda Oyugis, vitu zako unafanyia Oyugis, na kwa saa hii tumechoka na wewe Mr. Mohamed Junet. Tunaomba sana Mr. Mohamed Junet utuachie nafasi, tuchague yule mtu anaweza kutufanyia kazi Suna East Kakirao Ward.
Is it true that we have bad infrastructure in Bungoma because somebody in Murang'a refused to build infrastructure in Bungoma?
Ask your leader.
The people of Bungoma have leaders in the parliament. They have their representatives in the cabinet.
They have a governor.
They have a governor. How comes that the resources do not trickle down to that area and they want us to blame people from another area? Ati sasa watu wa Mount Kenya walikataa kujenga barabara Kanduyi. Kweli?
Uongo.
Is it true that we do not have electricity in Rongo constituency because a member of parliament from Kikuyu refused to do that?
Yes.
They want us to believe. They want us to believe.
Wewe ni chama kutoka Baringo. Wanaongea mambo ya Bungoma.
I want to tell you this. I want to tell you this. That as a country we cannot be proverbial ostriches, pretending not to see what the problem is. Hatuwezi kuja hapa wewe una support serikali na unaanza kulia. What are you doing to change the problem? Mimi nilishangaa juzi Ati sasa for the first time in the history of our country tutakuwa tunakutana na KDF officers in hotels wakikula chapo madondo. Kumekuwa na mapresident wenye walikosa cha kufanya, lakini hawakuchanganyikiwa kiasi kwamba wanaondoa food subsidy kwa jeshi. Na nimeamini ile msemo inasema kabla Mungu akuue lazima akufanye mwenda wazimu kwanza.
One of the many a thousand ways to die in Kenya under this regime of El Chapo include, but not limited to, you can be one day you've woken up, you've gone to the hospital. Of course, your system, your health policy fails you because she and SHA is not working. They refuse to give you treatment and chase you out of the hospital, you die. Push, umeenda. Number two, unaweza kuwa tu, of course, maisha imekukalia ngumu, umepanda basi tao, ukakosa fare ya kutosha, conductor akaona hapana, makosa ni yako, na kupush out of a moving bus, and there you go, you are dead. You can actually afford health care and go to the hospital, and as you are sleeping at night because of the insecurity issues, somebody enters the hospital and kills you right when you're inside the hospital. And of course, the most tragic, tragic one being you wake up, you're going over your days, you are just hustling out there, you're crossing the road. The president happens to be on that area that time and decides to pass and just hit you and leave you for the dead. El Chapo's government, ladies and gentlemen.
By the way, for those who are saying that they will take Ruto's money and not vote for him, let me tell you something. This is what you're doing. This hospital is in this condition because of you. The money that would have been used to develop these hospital facilities so that it's not leaking, at least the roof, is being used to bribe you to go to that meeting. So you are actively participating in this thievery that is going on in this country. So usijidanganye at you'll take the money and not vote for Ruto. You are actively participating. This money is cursed. Have you seen how these guys are behaving after being given that cash? And you guys want to take the money. Worst of all, you want to even take the food from your enemy.
Let me get this out of your chests on your behalf, guys. Yes, I'm Kikuyu. Yes, I'm tribal, blah, blah, blah. Shenanigan, shenanigan. Actually, most Kikuyu guys supported Baba and voted for him. I was actually his agent at my polling station, but I have a brain of my own and I'm able not to follow him when I do not agree with his political decisions, like a whole handshake with a president that has run down the economy of this country, that is coming Kenya through She and SHA and the affordable housing program that cannot be actualized because the model itself is ridiculous. And what we're saying is, Baba, you and the current political class, you are the old regime. We are bringing up a new breed of generational leaders that are going to save this country. So out with the old, in with the new. I hope you've gotten a very good deal out of this. Sifuna, utaambia watu nini? We saw you struggling and we were hoping we would not see you there because, hello, a new force is coming. Na itakubeba hata wewe. Do you know why I'm laughing? Kuna mtu amesema ati tuition block ilikuwa ina launchiwa na teachers on duty time ya Kibaki. Na ndio Kasongo alikuwa na launch leo. Ame launch hiyo na four electricity poles. But I'm happy wamama wetu wame earn a living mzuri sana leo. Nasikia walikuwa wanapatiwa 5000 shillings. Unaona hata walishonewa tufiririra dresses. They did their very good job. Chukueni hizo pesa, hizo ni taxpayers money zenu. But let me tell you something about Mount Kenya crowds. Ulizeni Baba. People will show up, they'll listen to you, they'll eat your money, but ngo ground ikikukataa imekukataa. But I'm also proud that we have established ourselves as very expensive people. Sisi, kwa hivyo akikuja hizo region zenyu zingine amesha set the bar. Msipate pesa za zenye hata hazi make sense huko. You guys, this guy must remove money for all the regions. Na Karen Nyamu, asante sana kutuonyesha who Kasongo is and the people that surround him. Katuambia vizuri sana mmekuja.
Anybody who is going to become IEBC chairman, I don't know who, but I want to send you this message that if you usurp the will of the people, you'll be very lucky to see the next election. Mothers cannot be crying their children have been abducted. Young women becoming orphans. People's will being taken advantage of. And you think the billions you've pocketed will help you.
Ninawaambianga hapa kila siku, Mungu huwa halali kayole. The billions you get, you will use those monies to pay for your medical bills. The remaining ones will be used in funeral arrangements. And we, the Kenyan people, shall be there to witness your downfall. It's a message, it's a bitter pill to swallow. It's a bitter pill. Kwa sababu some of us who have been in this struggle fighting for a better Kenya. I fight for a better Kenya so that such people who are heckling can heckle in a safe space. We fight for a better Kenya because tomorrow the boot will be on another foot and you will feel the pinch. Kwa sababu wewe sahi, because you are benefiting from the breadcrumbs that are falling from the table of impunity, you think you have won.
Alright. Some talk about me sing like.
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu ako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Basi nyamazeni, atapata nafasi ya kuongea. Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hii mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane.
Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ai, mna tax pad na si mliomba kunyeshe. Situation bad, si lazima turembeshe. Mabadis wakikam tear gas, you arrest them. Hustler boda boda, mama mboga nili happen. Ha, one tribe joma youth waliungana. Side note, legalize marijuana. Long arm of the law, mshailipua. Tao kila msee anaziba tu mapua. Na nisi ndo tuna vote na nisi tunachagua. Finance bill karatasi na rarua. Atitia gas tushazoea mavip. Put him in a blunt na mseti kwa mapip. Sindo Gen Z na msitu under radio. Gari ya Maria moto na ikatisha mabrake. Ha, build this track tunaitana up kwa disco. Mna banjaba but story bado ziko. Kusaidiwa na Java kufukuzwa na Wakristo. TikTok badi yako na sauti kushinda bishop. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ha. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Reject your bill, reject your
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
Happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song.
But you know they love the sue. Yeah, that song. Maybe I think about it. You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Eagle One, hey, they not, they not, they not like, hey. You think that they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the owl? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb, check the stories how you want. And Drake, they're not rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Take that some P rap there for bitching. You Malibu mo, ain't no non-boy, yeah, bar boy, fresh Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas will get a wedgie. You flipped over your boxer, what over your phone? The other rational option. Pussy, nigga that straight they posture. Got famous all up in Compton. Might write this for the doctor. Tell the pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action, no accident, I'm hands on. Fuck around, get polished. Fuck the Wayne from while he was in jail. That's conniving. They get his face tatted like a bitch apologizing. I'm glad D Rose came home, y'all didn't deserve him either. Nigga, locked into the city, nigga better not speak on some. And your homeboy needs a subpoena. The predator moving fly. That name gotta be registered and placed on neighborhood watch. I lean on you niggas like another line of I guess all eyes on me and I'ma sit it up the. Put the wrong label on me, I'ma get 'em. Sweet chin music and I be past them. How many stock do I really have in stock? 1, 2, 3, 4, 5 plus 5. Keep it ass, 8, 69. Freaky ass niggas get the steady ass in. Freaky ass niggas need the steady ass inside. Ghetto ass up here right now, we outside. Eagle One say, huh? Once upon a time, all of us was in flame.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha, ama nyie mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Ma Gen Z mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao ma Gen Z wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana ma Gen Z?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, It is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sio milima tutakutana. Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.